مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا يا شهر رمضان.
Mala yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo itajielezea habari zake ulimwengu kwamba mie leo ndo nakuwageni hivi, nitakwenda katika ardhi nyingine inaitwa ardhi al-mahshar. Ndio yauma tubaddalu al-ardhu ghaira al-ardhi was-samawatu, ay ghaira as-samawati katika tafsiri, wabarazu lillahi al-wahidi al-qahhar, siku ambayo itakayobadilishwa ardhi, sio hii, hii itaondoshwa hii. Yauma tubaddalu al-ardhu ghaira al-ardhi was-samawatu, na mbingu zitabadilishwa, sio zile. Hicho ni kiyama. Wabarazu lillahi alwahidi alqahhar, hapo tutafikishwa au watafikishwa kwa Mwenyezi Mungu mmoja mwenye nguvu zote. Hiyo ndo siku ya ardhi almahshar. Tukae hapo, jua lishogezwe, hukumu haijapita, hukumu itachelewa kidogo. Kwa hivyo watu watakwenda. Hii tunakuja katika kipengele chengine cha uombezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muda mrefu hukumu haijapita, basi twende kwa baba yetu Adam tukamwangukie, tukamwambia tuombee kwa Allah tupitishiwe hukumu. Watakwenda wanadamu kwa Adam alayhi salatu wasalam, ni hadithi sahihi. Atasema mimi siye mwenyewe, sina uwezo, mimi mwenyewe nimefanya makosa. Watakwenda kwa Nabii Nuh alayhi salatu wassalam, atasema mimi sio mwenyewe. Tutakwenda kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, atasema mimi sio mwenyewe. Bado hukumu haijapitishwa. Watakwenda kwa Nabii Musa alayhi salatu wassalam, mimi siye mwenyewe. Watakwenda kwa Isa alayhi salatu wassalam, mimi sio mwenyewe. Pana tafsiri tele hapa katika hadithi hii. Nendeni kwa ano uwezo wa kuweza kushufai, kuombea. Ataendewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye atasema ana laha, ana laha. Wale wote watasema lastu laha, lastu laha, kwa maana mimi sina uwezo kwa kwenda kuombea huko, sina uwezo. Lakini Mtume Muhammad atakwenda atasema ana laha, ana laha. Kwa hivyo shafaatu nabii sallallahu alaihi wasallam kwa umma yaweza kuwa umma zote. Hapo itapitishwa hukumu, hapo ndo tena tutakwenda motoni. Mungu atunusiri nao, sio tutakwenda, watakwenda wao waliokuwa hawamkubali Allah. Wako watopelekwa motoni na wako watopelekwa peponi. Ndio hiyo wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idha jauha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam yatikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yundhirunakum liqaa yawmikum hadha qalu bala walakin haqqat kalimatu al'adhabi ala alkafirin qila dukhulu abwaba jahannama khalidina fiha fabi'sa mathwa almutakabbirin. Hao upande wa makafiru. Wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara, na watapelekwa, wataongozwa kwa heshima wale wacha Mungu mpaka wafikie peponi kwa makundi kwa makundi. Hata idha jauha, mpaka tutapofika, watapofika wao, lakini na sisi inshallah tutakuwamo humo. Wafutihat abwabuha, zitafunguliwa milango yake, wataikuta tayari milango ishafunguliwa. Waqala lahum khazanatuha, atasema yule kutukaribisha mshika ufunguo wa pepo, salamun alaikum, amani imekuwa kwenu. Allahumma jalna minhum insha Allah. Salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin, amani iwe kwenu, mmefanya vizuri, mmefaulu, ndo tibtum, mmefanya mema huko mnakotoka. Fadkhuluha khalidin, mmepewa ruhusa muingie katika pepo hii kwa uwepesi kabisa, wala milango haifungwi kwa nyinyi. Hapo tutashukuru kwa Allah.
Waqalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'dahu wa awrathana al-ardha natabawwa'u min aljannati haythu nasha'u fa ni'ma ajrul 'amilin. Tutamshukuru Allah, anastahiki sifa Mwenyezi Mungu ambaye ameturithisha hii ardhi, twatembea tutakapo, tutatembea tutakapo. Alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu, kwamba katusadikisha kwetu ahadi kwamba kweli katutia peponi. Kule ulimwenguni tulikuwa tukiambiwa mtaingia peponi, mtaingia peponi, mkifanya hivi pepo yenu, pepo yenu. Kumbe ilikuwa ahadi ya kweli, bila kuwa tulikuwa na wasiwasi huku mtaingia peponi. Tutamshukuru Allah kwa kututia peponi. Allahumma ja'alna minhum inshallah. Ingieni kwa uzuri na mmefanya vizuri, hapa mtakaa milele. Fadkhuluha khalidin. Waqalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'dahu wa awrathana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha'u fa ni'ma ajrul 'amilin. Wa tara al-malaikata hafina min hawli al-'arsh, hata malaika wataonekana wamezunguka katika utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hafina min hawli al-arsh yusabbihuna bihamdi rabbihim, wanamtakasa tajo la Mola wao na malaika pia. Waqudhiya bainahum bilhaqi, na wao watahukumiwa kwa mujibu, hawana makosa, kwa mujibu wa vyeo vyao na kazi walizopewa na Allah. Waqila alhamdulillahi rabbil alamin, na sote watu wa peponi tutasema alhamdulillahi, Mola wote tunampa shukrani kwa viumbe wake kuwaingiza peponi. Kwa hivyo hii idha zulzilati ni nzito. Idha zulzilatil ardhu zilzalaha, wakati itakapotikiswa ardhi mtikisiko wake wa mwisho. Wa akhrajatil ardhu athqalaha, na ikatoa ardhi mizigo yake. Athqal ni vizito vilioko vimeingizwa katika ardhi, ikiwa majabali, ikiwa wanadamu, vyote vitatolewa, kwa sababu majabali yatatolewa yarushwe. Wa yawma nusayiru aljibala wa tara al-ardha barizatan wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Majabali yatarushwa rushwa, yapondwe pondwe, hayo kama sufi, tutaikuta hiyo Alqari'a. Hapo tena tukifufuliwa tutakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Idha zulzilatil ardhu zilzalaha, litakapotikiswa ardhi, itakapotikiswa ardhi mtikisiko wake wa mwisho huo. Wa akhrajatil ardhu athqalaha, na ardhi ikatoa mizigo yake, wakiwamo maiti walozikwa. Waqala al-insanu ma laha, atasema mwanadamu, hii ardhi leo ina nini? Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo itajisimulia ardhi habari zake. Bianna, kwa sababu bianna rabbaka auhalaha, Mwenyezi Mungu ataipa amri iseme kwa vitendo vitavyotokea. Leo mie ndo mwisho. Yaumaidhin yasduru nnasu, siku hiyo watatoka watu kufufuliwa huko, ashtatan, makundi makundi, sehemu mbali mbali, ndo ashtatan. Ashtatan, sehemu mbali mbali, alozikwa Marekani, alozikwa India, alozikwa Petu, alozikwa Afrika, wote ashtatan, sehemu mbali mbali watatoka. Liyurau a'malahum, ili wakaoneshwe amali zao. Si kuoneshwa tu ndo hizi, wakalipwe amali zao. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, faman, basi yule ambaye ya'mal, atakayefanya, mithqal, uzito, dharratin, wa chembe ndogo, chembe ndogo ya jema. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan, ikiwa ya kheri, yarahu, ataiona. Sikuiona tu ataikuta, sikuikuta tu atalipwa. Faman ya'mal mithqala dharratin, yule atakayefanya kijichembe kidogo cha wema, khairan, kikiwa cha kheri, yarahu, ataiona, kwa maana atailipwa. Waman ya'mal mithqala dharratin, na yule atakayefanya chembe ndogo tu sharran, ya shari pia, yarahu, nayo atalipwa. Ndio maana Allah akatwambia Si mchezo siku hiyo. Wanadhau lmawazina alqista liyaumi lqiyama, tutalipwa au zitalipwa kwa mizani, kwa kupimwa. Wanadhau lmawazina alqista, tutaeka mezani za uadilifu liyaumi lqiyama. Wanadhau lmawazina alqista liyaumi lqiyama, tutaeka mezani ya uadilifu. Kutapimwa amali, amali njema zitapimwa na mbaya pia zitapimwa. Wanadhau lmawazina alqista liyaumi lqiyama, tutaeka mezani za uadilifu siku ya Kiyama. Hiyo ni Suratu Al-Anbiya, ukifungua aya 47 inasema hivyo. Hata kama ukufungua utaisikiliza. Wanadhau lmawazina alqista liyaumi lqiyama, tutaweka mezani za uadilifu za kupimwa amal za watu. Kule waambia waman yamal mithqala dharratin khairan yarahu waman yamal mithqala dharratin sharran yarahu. Mithqal ni uzito, na uzito hupimwa kwa mezani. Kumbe kuna mezani za Allah subhanahu wa ta'ala ataziweka za uadilifu. Ndio wanadhau almawazina alqista liyaumi alqiyama, tutaweka mezani za uadilifu siku ya Kiyama. Hiyo ni uadilifu. Fala tudhlamu nafsun shay'a, haitodhulumiwa nafsi kitu hata kidogo, haitodhulumiwa hata chembe. Fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin, ikiwa uzito wa chembe, min khardalin. Khardalin ni chembe iliyokuwa ndogo kama haba sauda, habati sauda ndo khardal. Haba soda tunazijua zina chembe chembe ndugu ndugu zile. Basi Allah anasema in kana mithqala habatin min khardalin, hata kama itakuwa chembe ndogo ya khardal, ataina biha, tutaileta tuilipe. Kwa hivyo kile hata kidogo basi kitalipwa, walau bishiqi tamr, hata ile kama tende pia mmeigawa watu wawili mkaikata, basi pia nayo mtakwenda kulipwa. Wanadhau almawazina alqista liyaumi alqiyama, tutaweka mezani ya uadilifu siku ya Kiyama. Fala tudhlamu nafsun shay'an, haitodhulumiwa nafsi hata kitu kimoja. Wa in kana mithqala habatin min khardalin, hata kama itakuwa ni uzito mdogo wa khardal, ataina biha, tutaleta kitu hicho. Wakafa bina hasibina, na tunatosha sisi kuwa hesabu waja. Kwa hivyo hisabu ipo. Kwa hivyo hii idha zulzilatil ardhu zilzalaha inawaambia makafir, lakini itawaambia sote kwamba ardhi hii itatikiswa na ndio mwisho wa ulimwengu wetu huu. Wa akhrajatil ardhu athqalaha, itakapotikiswa ardhi mtikisiko wake wa mwisho, na ikavitoa vilivyomo ndani ya ardhi mizigo yake. Waqala linsanu ma laha, atasema mwanadamu mwanzo tu kule, maana baadaye tutakufa sote, eh? Ikianza kutikisika, hii ardhi leo ina nini, ina nini? Awapi, ina mwisho hiyo. Wa akhrajatil ardhu athqalaha waqala linsanu ma laha, mwanadamu atasema hii ardhi leo ina nini? Yauma idhin, siku hiyo, tuhadithu akhbaraha, itajielezea habari zake ardhi kwamba leo ndio mwisho wangu mimi. Kwa nini? Bi anna rabbaka auhalaha, kwa sababu Mola wako ataiambia ijielezee kwamba mimi leo sikai tena hapa. Bi anna rabbaka auhalaha, hiyo baada ya kufika huko, yaumaidhin yasturu nnasu ashtata, siku hiyo watatoka watu sehemu mbali mbali, ndo ashtatan, sehemu mbali mbali. Ashtatan yani shatta, ni kwamba tuko mbali mbali, huyu ametoka hapa, huyu tuko hapa. Imetumika hii katika Qur'ani, wa qulubuhum shatta, yani ashtatan, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta.
Hii imekuja katika surati Al-Hashr. La yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin au min wara'i judur, hawakupigeni nyinyi kwa pamoja, illa la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin au min wara'i ba'suhum bainahum shadidun tahsabuhum jami'a wa qulubuhum shatta. Hii imekuja kwa Mayahudi. Tumekwenda mbali tena. Imekuja ashtatan, ashtatan makishatta, shatta ashtatan. Hamuwezi nyinyi anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Hashr, wao hawawezi kupigana na nyinyi uso kwa uso ila katika vitongoji vilivyokuwa vina ngome au nyuma ya kuta. Ndo la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin au min wara'i judur ba'suhum bainahum shadidun, vita vyao vya kupanga, lakini wakipanga tutapiga hivi, tutapiga hivi Waislamu, tutapiga hivi, na mpaka sasa wanatuogopa kweli kweli. Kupanga kwao wanapanga kweli kweli, lakini ukija katika mahala kutekeleza wanapanga basi tuwapige namna hii. Ilikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, makafir pamoja na Mayahudi wanapanga kumpiga Mtume Muhammad. Tumetoka kidogo, lakini tumekuja ile neno shatta ashtatan, basi tutapiga hivi, haya tutapiga hivi, haya, lakini wanapanga pamoja, nyoyo zao wanasema mimi tukizidiwa nitakimbia, sitakaa. Ndo tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, utafikiri wako pamoja, lakini nyoyo zao ziko tofauti. Na Waislamu hatutakiwi tuwe hivyo, kuwa maneno yetu sio utekelezaji wetu, tutakuwa kama wale Mayahudi, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Kwa hivyo ashtatan, kutoka sehemu mbali mbali, ndo ashtatan. Yaumaidhin, siku hiyo, yasduru nnasu, watatoka watu, ashtatan, sehemu mbali mbali, kwa makundi mbali mbali. Watapelekwa wapi? Liurau a'malahum, wakaone vitendo vyao, wakalipwe vitendo vyao, wakaweze kuyaona na kulipwa yale walokuwa yafanya. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan, yule atakayefanya chembe ndogo ya kheri, yarahu, ataikuta na atailipwa, ataiona. Waman ya'mal mithqala dharratin, na yule alofanya chembe ndogo ya ukucha na chembe ya haba soda, dharratin, ya chembe ndogo, sharran, ikiwa ya shari, yarahu, nayo ataiona. Leo tufike mwisho hapa kwa hii suratu Al-Zalzala. Insha Allah Alhamisi hiyo tutakuteremka zaidi, ila tutafungia kwa sababu saa 5 karibu itafika, kwa mawaidha mengine ya misikiti hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia, hii ni nyingine, darasa limemaliza, tunakuja katika mawaidha, tunaunganisha ya wiki iliyopita. Wiki iliyopita tulisema misikiti ikoje. Nyumba ya mwanzo iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada, wanasema lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lil alamin, lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lil alamin, ni ile iliyo Makka, mji wa baraka na mna uongofu kwa watu. Hii ni Alkaaba. Asli ya nyumba tukufu ya mwanzo ni Alkaaba, baadaye Baitul Muqaddas, baadaye ni msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo misikiti mitatu aliyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam tuikimbilie. La tushaddu rihalu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tushaddu rihalu, isifanywe safari ya kweli illa fi thalathati masajid. Kama una uwezo wa kutembelea kwenda kufanya siaha, yani utalii, Basi fanya utalii katika misikiti mitatu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. La tushaddu rihalu, haifanywi safari ya kweli ukajituta wewe na kufunga safari. Basi anasema Mtume, funga safari utembelee misikiti mitatu. Kule kule sasa hivi kuna, ukiwa kuna usalama, tuna haki ya kwenda kule Palestine tukatembelee. Kuna mazingatio mengi katika dini yetu. Illa fi thalathat masajid, illa katika misikiti mitatu. Akasema Masjidul Haram, msikiti mtakatifu wa Makka, nendeni kautembeleeni, ni ruhusa. Wa Masjidul Aqsa, na masjidi iliyoko Al-Aqsa. Aqsa binaka sehemu ya mbali inaitwa hivyo. Kwa hivyo ni Baitul Muqaddas, hakuna nyingine. Wa Masjidul Aqsa, na ule msikiti ulio mbali, kwa sababu Qur'ani umeitaja hivyo, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Na Mtume hii kaitembelea katika Isra wal Mi'raj, si wakati wake kusema hiyo Isra wal Mi'raj. Katoka Baitul Haram kenda mpaka Masjidul Aqsa, lakini alipita Madina. Mtume alipita Madina, itabidi tuingie kidogo napo akapasalia. Sijui kama ndo hapo alipojenga msikiti au pengine, lakini ardhi ya Madina Mtume kaisalia kabla hajenda hijra. Hivyo ndo ilivyopokewa. Siku ile ya Isra alitembelea sehemu tatu hizi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katoka Masjidil Haram, wamepanda na Buraku na Jibrilu alayhi salatu wasalam, mara anaambiwa anzil fasalli hahuna, teremka Muhammad nasalia hapa, teremka Muhammad nasalia hapa au sali hapa. Fafaala, kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremka. Hatusomi Miaraji, anasema hii misikiti mitatu ule utukufu wake. Hapa Madina ilikuwa bado hapajajengwa, lakini Mtume alishushwa na Jibril alayhi salatu wasalam, akaambiwa fasalli hahuna, akasali. Wakapanda buraku wao, ndio safari hiyo. Akamuuliza, atadri aina sallaita Muhammad? Ni kisa sahihi eh? Wapi umesali unapajua? Qala la, sema sijui. Inaweza kuwa ndo pale msikitini, inaweza kuwa ardhi nyingine, lakini alisali ardhi ya Madina. Qala sallaita bitibatin wa ilaiha almuhajara, sallaita bitibatin wa ilaiha almuhajara, umesali mahala patukufu, mahala pazuri, mahala pa harufu nzuri, na hapa ndipo utakapohamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashangaa kwa sababu hajahamia, lakini anaambiwa atahamia. Akamuuliza Jibrilu, nitahamiaje? Akaambiwa, watakutoa wenzio kule, watu wa Makka watakutoa. Wakikutoa watu wa Makka, hapa ndipo utapokuja kufanya makazi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua kabla hajawahi kuja Madina kwamba atakwenda Madina, tayari alikushaambiwa katika Isra wal Mi'raj. Kwa hivyo hii misikiti mitatu Mtume kasema la tushaddu rihalu illa fi thalathati masajid, haifungwi safari ya kweli. Tushaddu rihal, Waarabu wanashadda rihal ni kuwa umejiandaa na mabegi yako na safari kwa bahati na tiketi na nini na visa kwa huyu leo, ile ndo shaddu rihal, kuendea mbio ile safari mpaka ikawa ile ndo shaddu rihal. Hata wanaokwenda Maka wanakwenda mbio huku wapate tiketi wapate nini, ile ndo shaddu rihal. Basi Mtume anasema la tushaddu rihalu, isifungwe safari illa fi thalathati masajid, illa muitembelee misikiti mitatu. Masjidul Haram, kwanza fanyeni haraka mutembelee Masjidil Haram.
Wa Masjidul Aqsa, nafanyeni haraka mutembelee msikiti wa Aqsa ulio mbali. Kama kuna usalama kule, tuna haki na sisi kwenda kutembelea. Mimi sijafika, nimefika hii misikiti miwili sababu tulikuwa haturuhusiki kutoka nje ya Saudia wakati tulipokuwa tunasoma kule. Wa Masjidul Aqsa, na msikiti mtakatifu wa Baitul Muqaddas. Wa masjidi hadha, na wakati huo Mtume alikuwa akakaa pale msikitini. Nafanyeni haraka kukimbilia kwenda kufanya ziara msikiti wangu huu. Na wako wanaosema ni lazima upate ile raudha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi, lakini ulipotanuliwa bado ni msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu imekuja riwaya msikiti wa Mtume ni ule pale panapo raudha, lakini kwa yoyote atakayeutanua huu msikiti basi huo utakuwa msikiti wa Mtume. Sasa hivi imekuwa jisikiti. Kwa hivyo kutembelea msikiti ule kuna fadhila kubwa. Sasa tuje katika hii misikiti yetu. Je, nayo ina fadhila? Ina fadhila, lakini haiwi fadhila kama za misikiti ile. Ina fadhila lakini si kama fadhila za misikiti hiyo. Kwa hivyo kuna heshima ya kuingia katika misikiti, na kama ilivyokuwa ina heshima misikiti hiyo, basi na hii iliyokuwa haiko katika Makka, haiko katika Madina, wala haiko katika Palestine, nayo pia iheshimiwe. Kuheshimiwa kwake tulisema wiki iliyopita ni kusafisha, kuitukuza, kuiweka safi. Majumba yetu sio yawe safi, lakini misikiti michafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwambieni huko nyuma, kuna mama alikuwa yeye ni kazi yake kusafisha pembeni pembeni, nafikiri mpaka ndani kwa msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nikasema hii kazi nyinyi inakufaeni zaidi, kwa sababu ndiye alokuwa akisafisha, na japo na masahaba alikuwa akisafisha, lakini hadithi imepokewa kuna mama maalumu huyo alikuwa mwenyewe na kwenda na ufyagio wake mbele ya msikiti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anausafisha. Mara akawa hamuoni. Hiyo niliwaambieni, narejea tena, wengine walikuwa hawapo. Mara alikuwa hamuoni, yule mama yuko wapi? Ikabidi Mtume sallallahu alaihi wasallam amuulizie yule mama yuko wapi aliokuwa akisafisha huu msikiti. Na wanaume tusafishe msikiti, wanaonitazama na wanaonisikia, lakini hii ni kazi hasa ya akina mama. Si vibaya nao kuingia msikitini wakapangusa pangusa wakaika safi msikiti, ni fadhila kubwa, fadhila kubwa, kwa sababu huyu mama walimuona kama mtu wa kawaida tu. Alipouliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaambia ya Rasulullah, yule kafariki. Kafariki. Mbona hamkunambia kufariki kwake? Lini? Tushamzika. Akamwambia dulluni ala qabriha, nionesheni kabri lake. Dulluni ala qabriha, nionesheni kabri lake. Ikabidi Mtume sallallahu alaihi wasallam akenda akaoneshwa kaburi la mama alokuwa akifagia msikiti wake, akamsalia hali imeshazikwa. Akakaa pembeni hivi akamsalia mama huyu, kwa sababu hakuwahi kumsalia wakati, sijui kama alipelekwa msikitini kwa Mtume au alimsalia kule kule vipembeni pembeni kule misikiti mingine, waliona haina haja, ni kimama tu hichi kinakuja. Kumbe alikuwa na sha'ni kubwa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo na hii misikiti nayo inataka itunzwe, isafishwe, ila tu wakati wa kuja msikitini tulisema huko ilikopita, mtu asije na uturi, na hata kusali msikitini haijakatazwa katika Qur'ani wala haijakatazwa katika hadithi. Mwanamke kusali msikitini, mimi sina kidalili nilichokiona changwa hairuhusiki, ila tu Mtume katoa condition, yani katoa sharti wala si zito, akasema La tamna'u ima Allahi masajid Allah, musiwakataze wale vijakazi vya Mwenyezi Mungu misikiti ya Mwenyezi Mungu, musiwakataze ile misikiti ya Mwenyezi Mungu vijakazi vya Mwenyezi Mungu, ndo la tamna'u ima Allahi masajid Allah waliyakhrujna wahunna tafilat, wakati wanapotoka watoke hawajajipamba na kujitia manukato na kujifukiza maudi na hizi spekspeli zilizokuwa zinanukia nukia hizi, atoke koga kwako nyumbani, vaa nguo very simple, njoo msikitini kwa kusafisha, kwa kusali. Kwa hivyo bado ipo ruhusa. Ndo nikasema msikiti una taratibu zake, lakini huko nyuma wameambiwa makafiri walokuwa wakiwazuia watu wasije msikitini, wakataka kuibomoa misikiti katika kutekelezwa ibada. Ikaja aya hii. Hii ingawa imekuja kwa msikiti wa Makka ambayo imo katika surati al-Hajj, imo katika surati al-Hajj, imekuja kwa msikiti wa Makka, lakini kwa vile ikitajwa msikiti wa Makka na misikiti mengine inaweza ikafatia, kwa sababu msikiti ni msikiti tu. Innal ladhina kafaru, hakika wale makafir, wayasudduna an sabilillah, wenye kuzizuia au kukinga watu wasiamini njia ya Mwenyezi Mungu, wal masjidil haram, na msikiti mtakatifu ambao jaalnahu linnasi sawa, tumeujalia msikiti huu kwa watu wako sawa sawa. Ukiingia humu msikitini, basi ujijue mimi sawa sawa na mwenzangu, hata kama nje una cheo, tutakuheshimu kwa cheo chako tu, lakini ndani ya msikiti wowote muko sawa sawa. Mule hamkuja kwa cheo wala kwa jaha, yani utukufu. Utukufu mkesha ingia msikitini nyote muko sawa sawa. Kama pana mke wa mheshimiwa, kama pana mheshimiwa wenyewe, kwa pale itakuwa nyote sawa sawa, ila tutampa heshima yake kwa sababu katuzidi kiutukufu. Hiyo hakuna tatizo. Ndo huu msikiti wa Maka unaambiwa, na misikiti yoyote itafata hivyo hivyo. Alladhi, msikiti ambao jaalnahu linnasi sawaa, tumejalia msikiti huu ni sawa sawa. Kwa hivyo kama huku nje ulikuwa na cheo cheo kidogo, ulikuwa na hivi, ukiingia msikitini sawa sawa na huyu wa chini, ana haki sawa na ana haki na wewe, kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu nyote mko sawa sawa. Ucha Mungu tu ndo uliozidi. Alakifu fihi walbadi, wale wenyeji wa pale Makka ndo alakifu fihi, wana sawa sawa haki na wanaotoka nje ya Makka ndo albadi. Wanaotoka nje na walio pale wenyewe hawawezi wakajigamba huu msikiti wetu huu. Mimi mgeni na wewe mwenyeji katika msikiti, mkiingia ni sawa, hakuna kujigamba ndani ya msikiti. Waman yurid fihi biilhadin bidhulmin, nasema hii imekuja kwa msikiti wa Makka lakini inaweza ikafata kwa misikiti yote. Atakayetaka humo ndani ya msikiti kufanya chochote kinachokwenda kinyume, ilhadin yani kupinga. Waman yurid fihi biilhadin bidhulmin, atakayetaka au atakayefanya humo ndani ya msikiti, ndio fihi ilhadin, kwenda kinyume, nudhiquhu min adhabin alimin, tutamuonjesha adhabu iliyokuwa kubwa. Haikutajwa adhabu gani, haikutajwa adhabu gani kwa msikiti wa Maka, lakini na humu tukikaa ni lazima tuwe na heshima, kwa sababu hatujui Allah anaweza akatuteremshia adhabu gani. Hajasema kwamba nitamtia motoni, nitamtia a. Atakayefanya kosa humu akampiga mwenziwe, wote Waislamu wamepigana takriban, huyu akamtoa damu huyu, kwanza itachukuliwa hukumu Alafu na Allah naye anasema huyu naye nitamtia adabu. Kwa nini? Kwa sababu kafanya fujo ndani ya msikiti. Kwa hivyo hii misikiti ina heshima zake. Wakati tunapoingia tujue tunaingia katika nyumba iliyokuwa ya Allah. Leo tukomee hapa insha Allah. Allah akituweka tutaonana Alhamisi ijayo.